Tukianza na gazeti la Mwana Spoti, habari kuu hapa ni sita wafumua kikosi cha Simba, na mengine yaliyopo katika ukurasa huo ni pamoja na Pluijm asema kazi imeisha sasa, tukutane Taifa, ngoma da. Wenger bana anafurahisha sana, na Schweinsteiger kweli kituko. Tetesi za mastaa zipo ikiwa Madrid kumpatia De Gea pound 12 milioni, na hapa inaonekana katika habari picha ni formation ambayo Simba ndio wamejiandaa nayo kwa msimu huu, ambapo inaonekana hapa ni 3 4 3, sijui ndio formation gani hiyo, itakuwa ni mpya au sijui ndio waliopiga picha ndio wameweza kutuletea formation hiyo. Mengine yaliyopo ni katika ukurasa wa pili ambapo ni mengi ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza. Sita wafumua kikosi Simba, Pluijm kazi imeisha, na makipa wa mchanganya Mkenya. Katika ile safu ya dakika 90, Ngoma amzindua kipa Mbeya City na Mkwasa ajipanga kupiga chabo. Mrundi apewa mechi mbili. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu, Zuta aondoka na mashabiki, Miss Tanzania watoka kifungoni, striker Mali aingia mitini, na 7 TFF imechemkia hapo. Kuna mambo mengine kama ile safu ya offside ambapo Makongo yatua, beki yafungiwa na Mkude faki hali tete. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti ambapo habari kuu ni first time Mourinho ajitetea kumtoa John Terry, na habari yenyewe ni kama hapa tunavyoiona katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti. Tunaachana na gazeti hilo moja tu la michezo tulilokuwa nalo kwa siku ya leo, na tunakwenda katika habari nzito nzito, ikiwa ni habari za kitaifa na kimataifa, ambapo tuna gazeti la Nipashe hapa. Wasema mafuriko ya Ukawa ya ikumba Zanzibar, maelfu wa mlaki madereva wa bodaboda wakwepa polisi na kumsindikiza mwenyewe aduazwa. Asema hajawahi kuona umati kama huo, aibua shangwe baada ya kuzungumzia hatma ya mashekh wanayeshikiliwa bara. Na mengine yaliyopo katika gazeti hili ukurasa wa mwanzo ni pamoja na CCM ya bariki mawaziri kutoswa, na mgawanyo wa majimbo ukawa hadharani, na vipodozi hatari. Basi ni habari zenyewe kama tunavyoweza kuziona hapo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Nipashe. Tukiingia katika ukurasa wa pili, TFDA yapiga marufuku matumizi ya vipodozi 31. Baadhi ya vipodozi hivyo ni Lovely Body Cream, Baby Soft Body Lotion na Podoa Body Cream. Habari nyingine katika ukurasa huo wa pili ni habari picha ambayo inazungumzia hivyo vipodozi feki, na mbunge aidai CCM vifaa vya kampeni. Na kwa ufupi ni kwamba madereva washauriwa kutumia vyeti DAT, na Chipaka wa Tadea achukua fomu urais, na kesi ya wizi wa dola 484,000 ya ahirishwa. Tukiingia katika ukurasa wa tatu ni CCM ya bariki mawaziri kutoswa, na mfumo mpya wa elimu sasa wapendekezwa. Kuna makadirio ya Watanzania milioni 23 kwenye soko la ajira. Katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Nipashe, Chadema ya komba vigogo UWT wasomi zaidi Arusha. Mwenyekiti wa UWT Munduli asema kulikuwa na uvunjaji wa kanuni katika kura ya maoni. Bulembo awapa somo walioshinda kura za maoni. Katika ukurasa huo kwa ufupi ni kesi ya kuchoma kituo cha polisi kuendelea, na polisi da yahimiza amani uchaguzi mkuu, na vile vile NACTE yaongeza usajili vyuo na taasisi. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe ikiwa ni habari za michezo, na Yanga SC Yapata pigo ngao ya jamii. Wakati kijiandaa kuivaa Azam Jumamosi, Tambwe, Cannavaro, Joshua wameingia chumba cha majeruhi na huenda wakashindwa kushuka dimbani. Vile vile kuna habari kwamba Man U pressure ya panda UEFA, na kuna ratiba ya leo UEFA ikiwa ni siku ya Jumanne ambapo mechi itakuwa ni Man United versus Club Brugge. Mechi itakayochezwa saa 3:45 usiku katika uwanja wa Old Trafford. Habari nyingine ni kwamba Miss Tanzania yarudi kivingine, na kuna habari za msanii Nisha asema sikukamatwa na unga. Naachana na gazeti la Nipashe na mbele yangu hapa sasa tuna gazeti la Tanzania Daima kama mnavyoliona hapo. Habari kubwa ni je, una swali? Lowassa asema CCM walie tu wataisoma namba. Mkutano Ukawa wahitimishwa kwa kishindo Zanzibar na majimbo ya Ukawa hadharani. CCM yatamba kushinda asubuhi. Rose Muhando asakwa kwa utapeli Simanjiro. Katika ukurasa wa pili na tatu ni habari ikiwa mwendelezo wa habari zilizopo ukurasa wa kwanza kwamba una swali. Katika ukurasa wa 4 majimbo ya Ukawa ndio yameainishwa hapo, na katika ukurasa wa 5 CCM yatamba kushinda asubuhi. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni Yanga Azam zarejea Dar. Hall ajivunia marashi ya Zanzibar, mashabiki Mbeya wa mponda mtogo wa Yanga. Peter Mwalyanzi kurejea dimbani leo, na Rose Muhando asakwa kwa utapeli Simanjiro. Na habari zenyewe ni kama tunavyoziona hapo katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima. Tutokapo tunapata gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni CCM wapuuza mafuriko Ukawa, wasema ushindi lazima, watambia mtaji wa wanachama. Na Nape asema hata Mrema Dr. Slaa walikuwa kivutio, swali wako wapi? Kipindupindu cha ua wawili da, na mgawanyo wa majimbo waibeba Chadema. Na vile vile kuna habari picha ambayo ni kama tunavyoiona hapo katika ukurasa huu wa gazeti la Habari Leo. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, habari kuu ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, CCM wapuuza mafuriko na mgawanyo wa majimbo waibeba Chadema. Katika ukurasa wa tatu, mama aua mwanawe kwa sumu na Mbowe asisitiza muungano wa serikali tatu. Sisi ya CCM yathibitisha anguko la mawaziri. Katika ukurasa wa 4, ACT yachukua fomu ya urais na mgawanyo wa majimbo upinzani waibeba Chadema. Soko la Kariakoo halina umeme kwa siku 8. Na katika ukurasa wa 5, madereva wa BRT wahimizwa kuzingatia mafunzo. Daladala waomba kituo kipya Mbagala, na kesi walinzi wa CRDB ya ahirishwa. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, ikiwa ni habari za michezo na burudani, ni Rose Muhando matatani, mashabiki kwenda Zanzibar kuishangilia Twiga, na Basata yaitoa kifungoni Miss Tanzania. Yanga yazidi kuimarika ni habari katika ukurasa wa 31, na kiboko ya Serena atwaa ubingwa. Na habari zenyewe ni kama tunavyoweza kuiona katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Habari Leo.